54 46 80 08. Lakini pia tuna 0789 10 12 18, 0789 10 12 18. Narudia 0789 10 12 18. Narudia tena 0789 10 12 18. Wewe kama una shida yoyote, unahitaji dua, basi fika The Gunda Dua Center maeneo ya Chanika Taliano Kigezi, utakutana na Maalim Gunda na pale atakufanyia dua ya kibingwa kabisa, tena kwa kupitia siri za Qur'ani Al-Karim. Lakini kama ninavyokueleza siku zote, pale The Gunda Dua Center tuna dawa nyingi sana. Tuna dawa ambazo dawa hizi tunazitumia kwa ajili ya kuwatibia watu maradhi mbalimbali. Kuna watu wamehangaika sana katika upande wa kutibu maradhi yao, lakini maradhi hayo hayaponi. Unajua kwa nini hayaponi maradhi yao hayo? Kwa sababu hawajui chanzo cha maradhi yao. Wataalamu wanatuambia al-urfu bil mashakil naw'u min al-ilaj, kujua chanzo cha matatizo ndiyo sehemu ya tiba. Moja katika taaluma zilizokuwepo pale The Gunda Dua Center ni kukitafuta chanzo. Limadha namrudh, kwa nini tunaumwa? Kwa nini unaumwa? Tunatafuta chanzo. Je, ni mashiatillah? Unaumwa kwa sababu Mungu kataka uumwe? Au ni sihiri? Au ni hasad? Au ni alghidha, vyakula? Kwa sababu hata vyakula navyo vinatengeneza maradhi. Mmoja katika wataalamu alitunga kitabu akasema, ghidhauka shifauka wa ghidhauka sakamuka, yani chakula chako ndio sababu ya ponyo ya tiba yako, lakini pia chakula chako ndio sababu ya maradhi yako. Inawezekana wewe kama unaumwa, lakini chanzo cha maradhi ni chakula unachokula. Na hapa ipo inahitajika elimu ya kutosha kuhusu mambo ya mlo. Watu wengi tunapakia, tunasema tunapakia tu ili mradi tumbo lijae, lakini hatuna elimu ya kula. Na ukisema hili watu wasema ina maana unatufundisha kula wewe? Hapana, ipo elimu, na ndio maana watu wapo wanaitwa wataalamu wa lishe. Ile ni taaluma maalum unatakiwa uisome, ule nini, wakati gani, ufanye nini. Sasa kuna baadhi ya vyakula pia vinaleta madhara katika mwili wetu, lakini hata kula sana au kula ukanywa maji sana, fa innal ma'a yufsidu ta'am, unakula unakunywa maji, unakula unakunywa, wakati huo huo. Alhasil, vyakula pia vinachangia katika upande wa maradhi. Lakini pia si hivyo tu, kuna nguvu za namna nyingine zinachangia maradhi, na hapa namaanisha majini, namaanisha uchawi. Hivi vitu vipo ambavyo vinasababisha maradhi, na unaweza ukakataa kwamba hakuna uchawi kwa sababu hujarogwa au hujahangaika hospitali na hayo maradhi uliyo nayo, alafu ukakosa mafanikio. Wapo watu wanaumwa maradhi haya ya kawaida, kwa mfano pressure, anaumwa sukari, anaumwa homa, anaumwa kichwa. Haya maradhi aladi alfiziai, maradhi haya ya kawaida kabisa ya kibiolojia. Lakini cha ajabu ni kwamba dawa zote za UTI anatumia haponi, dawa zote za sukari anatumia haponi, dawa zote za homa, malaria na nini anatumia, lakini haponi, kiasi kwamba wale madaktari wanashindwa namna ya kumsaidia. Kumbe chanzo cha maradhi yake hakitokani na hiyo biolojia, ni nguvu nyingine kabisa za kichawi.
Kwa sababu hiyo The Gunda Dua Center pamoja na dawa nyingi, adwia, dawa nyingi tulizokuwepo nazo pale ofisini kwetu, tukakuwekea dawa ambayo ndani yake inatibu vitu aina tatu. Vitu aina tatu inatibu. Kwanza inatibu hiyo biolojia, baadhi ya maradhi ya biolojia inatibu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile dawa hii inatibu al-amradhu nafsia, maradhi ya psychology, stress. Kuna watu wana maradhi haya, mtu mzima kabisa anaongea peke yake, anacheka peke yake, anazungumza mtu, anapiga makelele, yuko peke yake, ana shida. Tumekuwekea dawa ya kibingwa kabisa ambayo hii inatoa, yani hiyo ndio special kwa ajili ya hivi vitu vitatu ninavyokuambia. Inafanya mambo makubwa sana, lakini haya mambo matatu, yani chanzo cha maradhi yako hiyo kimetokana na biolojia. Yani labda amekuja mbu akakung'ata ukapata homa, lakini ajabu ni kwamba dawa zote umetumia hakuna. Lakini una maradhi ya saikolojia, ima imetokana na kuachwa, umeachwa na mtu wako ambaye unampenda sana, au umeathiriwa na mtu uliyemwamini sana, ukampa mzigo wa kutosha akakudhulumu, ukapata shock. Lakini pia inatibu matatizo ya kijini ambayo haya sasa hayaonekani kwa macho ya kawaida, kwa sababu neno jini ni kitu ambacho almastura, kimefichwa, huwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Kwa sababu hiyo basi, unatakiwa wewe ufike The Gunda Dua Center. Ukifika The Gunda Dua Center, ukikutana na Maalim Gunda pale, utakutana na dawa hii inaitwa Zaitu Thamania. Hii dawa bwana ni miongoni mwa dawa za kibingwa sana, zimefanya kazi kubwa. Yaani watu wengi wamekuja sana ofisini kwetu, shekhe, tunataka Zaitu Thamania, Zaitu Thamania. Na Zaitu Thamania ni habari ya mjini kabisa, ni dawa nzuri mno. Anasema yamtazu au yatamayazu Zaitu Thamania bil adidi min alfawaidi alhamma allati tusahimu fi mualajati almasi wasihri walain. Ilaikum